Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, tadau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal da'an illa fihi shifaun, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ayuha almushahiduna alkiram, wapenzi watizamaji, ladies and gentlemen, peace be upon Chia or peace be upon you. Amani yake Muumba iwe juu yako. Nichukue fursa hii ya pekee kukuhusia nami pia kuhusia nafsi yangu. Kwanza, kumcha Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumcha. Second, kufuata na kutekeleza mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo jipya. Maudhui inaweza ikawa gharib, ikawa ngeni, lakini haiwezi ikawa jambo jipya. Kuna jambo ambalo mbele yenu ni muhimu sana, nataka kuliintroduce. Kwanza tambua hivi sasa nipo mkoa wa Tanga, lakini pia nipo katika kijiji ambacho ni kijiji ambacho ndugu yangu mpenzi Muislamu nimezaliwa kwacho. Kijiji hicho ni kijiji pendwa, kata ya Gare, kijiji cha Mvumoi. Japo ukiniuliza maana ya Mvumoi sijui, labda wazee wa zamani, lakini nitatafuta history. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema kubwa sana katika mkoa huu au katika wilaya hii ya Lushoto. Ni wilaya ambayo mashallah ina matunda mengi, na kwa tathmini yangu mimi ya kidhaifu au uchunguzi wangu, naona kama huu ndo mkoa wenye matunda zaidi kuliko mikoa mingine, au ni wilaya kuliko wilaya zingine katika mkoa wa Tanga. Lakini mbali ya hivyo, una miti mingi ya madawa. Yaani hata hapa nilipozunguka hapa kuna mituratura, kuna mzumbasha ambacho tunaita kizumbashi, kuna vitu vya aina mbalimbali, yani kuna majani nikikutajia hapa utashangaa ndugu yangu Muislamu. Na huku Mwenyezi Mungu amebariki misitu tunayo. Unajua kuna misitu mali asili ambayo hairuhusiwi kuingia, lakini mbali ya misitu hiyo unakuta kuna ile misitu tunakuwa tuna mashamba makubwa. Hata hizi ni katika eneo za kijijini kwetu, hizi ni ardhi za babu zetu, na hapo pia wamezikwa hapo. Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia, awanawirishie makaburi yao na wapitishe katika daraja la siratu kama umeme. Leo hapa kuna dawa nataka nikufundishe dawa hii ndugu yangu mpenzi, na nitakupa faida zake nyingi sana. Ni dawa ambayo inatibu maradhi mengi sana. Ni dawa ambayo inatibu maradhi ya vidonda kwanza vya tumbo, inatibu maradhi ya saratani, kensa, bila kujali kensa hiyo ni tezi dume, bila kujali ni kensa ya shingo, ni kensa ya ulimi, ni ya ubongo, ni ya damu. Kwa kweli inasaidia sana. Lakini ni dawa kwa wale ambao wamepata maradhi ya HIV, ukimwi, inaongeza CD4 kwa kiwango hitajishi. Ni dawa baridi ambayo haimuathiri hata yule mtu ambaye ana mimba changa. Kwa hiyo hata kitoto kichanga chenyewe kinaweza kikanywa dawa hii bila kuamkwa na mchango hiyo dawa ambayo nitakuelezea mbele yake. Kwa kweli tunafanya jambo hili kwa sababu tumepata kibali cha kwanza. Yani ukiwacha vibali vya serikali yetu pendwa tukufu, hivyo ni muhimu. So Mtume alisema navyo tuvifuatilie kupitia Qur'ani ilivyosema, atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mamlaka iheshimiwe. Kwa hiyo vibali hivi lazima vifuatiliwe kutengeneza vitu kama hivi, kwa sababu serikali inatambua wapo watu kama sie tumesoma mambo haya kupitia masala ya kidini tunayoweza. Kwa hiyo inatupa ijaza au ruhusa. Lakini sizungumzii kibali hicho tu, nazungumzia kibali namba moja ambacho ni muhimu kutoka kwa Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pale alivyosema, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tibianeni, Fanyianeni tiba, mmoja awe daktari na mwingine awe mgonjwa, mukaguane. Hakika Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi yoyote isipokuwa kila maradhi ameyapa dawa yake. Nikutajie baadhi ya maradhi ambayo watu wanayaona ni simple, lakini ni maradhi ya hatari. Unavyosema maradhi ya ulcers, maradhi ya vidonda vya tumbo. Haya ni maradhi ambayo watu wengi wanatembea na vidonda vya tumbo, lakini hawajui kwamba hivi ni vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vina hatua kuu tatu, lakini nitaje zile athari zake, halafu baada ya hapo nikuelezee leo nakufundisha dawa gani. Kwanza kabisa, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, miongoni mwa athari za vidonda vya tumbo, jambo la mwanzo ni kuumwa na kifua. Hicho kifua kinachokuuma huko hoi, isipokuwa ukikiminya hivi kama una vidonda, hiyo ni athari ya vidonda vya tumbo. Kitu cha pili ni hicho kifua kutoka jasho sana. Kitu cha tatu ni wewe unaumwa njaa sana, alafu hata ukila hushibi. Hii ni athari ya ulcers. Yaani ukisikia vidonda vya tumbo ni kensa ya utumbo. Vina balaa hivi weye. Lakini pia mara nyingine vidonda vya tumbo unaumwa na njaa mapema haraka sana. Lakini vidonda vya tumbo kwa asilimia kubwa vinaleta kizunguzungu, mpaka mtu anahisi kudondoka, mara akadondoka, na si ajabu hata kuzimia. Hiyo pia ndugu yangu ni ilmu nakupa ujue ni ulcers. Kuna watu wakiona kizunguzungu moja kwa moja anaanza kujipigisha dawa za malaria au anaenda kupimwa, afu anaonekana hana ugonjwa, anakuwa na wasiwasi. Hiyo ni ulcers. Yaani vidonda vya tumbo vinasafiri hatari. Pia mtu aweza akaumwa na bega au mgongo sana au kiuno au kichwa. Hiyo ni ulcers pia vile vile, yani vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo vinaweza vikasababisha mtu kuona kwake haoni sawa sawa. Hivi vidonda vya tumbo. Lakini sasa vidonda vya tumbo vinasababisha kitu kinaitwa anga. Wazungu wasema anger is ruse, hasira, hasara. Mtu mwenye madonda ya tumbo anakasirika mapema, anakasirika mapema. Lakini bado vidonda vya tumbo, ndugu yangu mpenzi, pia vinasababisha tumbo kuuma sana. Kuna baadhi ya vitu ukila vyenye monocotyledon, ukila maharage, ukila pilipili, wewe hali yako mbaya. Hiyo pia ni athari ya vidonda vya tumbo. Lakini pia vidonda vya tumbo, al-akhi al-karim, pia vinasababisha tumbo kuwa baya. Yaani sometime ukiamka asubuhi ukasikia tumbo baya sana au joto kali, unaona kama unywe maji na hata ukinywa maji haipoi. Hii ni ulcers, vidonda vya tumbo. Lakini pia vidonda vya tumbo vinasababisha mara nyingine mwili kuuma na kuchoka. Lakini kwa wewe baba, vidonda vya tumbo vinakupotezea heshima ndani ya nyumba. Unashindwa kumdiriki vizuri ahli yako. Na pia upande wa mwanamke, ulcers inasababisha pia mtu kukosa hamu ya tendo adhim, tendo la ndoa. Hii yote ni athari ya vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo pia vinasababisha mtu kutapika na kuharisha damu, na hii ni hatua mbaya sana. Athari zake ni nyingi, kwa kifupi ni hivyo. Lakini pia vidonda vya tumbo vikizidi vinasababisha mtu kupata choo kigumu, kwa sababu choo gesi inatengeneza katika utumbo, mtu hapati haja iliyokuwa sawa sawa. Ile anavyopata haja ngumu mara kwa mara, maskini kama ni mwanamke anajua ni chango, kama ni mwanaume anajua ni ngiri, kumbe hana hata ngiri, na kila leo anakunywa dawa za ngiri. Mwisho ile kupata choo kikavu, anaanza kupata maradhi ya hemorrhoid, maradhi ya bawasiri, Kiarabu tunaita mashakiri el-bawasir, maradhi ya mgoro. Haya maradhi Mwenyezi Mungu akuepushe, yasikie hivi hivi haya maradhi balaa kweli kweli haya, kwa sababu ni maradhi ambayo wakati unapokwenda kupata haja kujisaidia, hayo maumivu yake wewe ndio unajua na Mungu wako. Maumivu ya hali ya juu sana, mpaka mtu anaichukia nafsi yake, mpaka kuna baadhi ya watu wanakonda kwa sababu wanaogopa kula ili asiende toilet.
Sababu akienda chooni maumivu anayoyapata na sehemu ya haja inapasuka, ina mishipa inatoka, mpaka ile nyama inatoka na inatoka na damu, mara nyingine inakuwa hairudi mpaka arudishe na mikono yake. Hii yote ni athari ya ulcers. Hii yote ni athari ya madonda ya tumbo. Lakini sasa kuna baadhi ya watu sasa ile athari imezidi kumuumiza, imezidi kumtesa, anapata shida. Mwingine kimetokea tu kinyama, lakini kinauma na kinamsumbua. Otherwise pia kinamkera kwa sababu hakiweki mazingira mazuri, hakimpambi, hususan kama ni mwanamke mbele ya ahli wake. Sasa unamkuta mtu anayezoea ile bawasiri, hasemi, manake inamuuma, mara nyingine inakatwa inarudi tena, mwisho kabisa inaleta janga. Na hili ni janga. Janga gani? Inaleta kensa. Ikishaanza kutoa usaha na damu, umefikia pabaya sasa, ndugu yangu mpenzi. Na kensa ya huko ikizidi yale maumivu unayoyapata, basi madaktari sasa wanakubadilisha system ya kujisaidia, unaanza kujisaidia kupitia ubavuni hapa, lakini chanzo chake ilikuwa maskini ni ulcers. Na ulcers yenyewe ina kinga. Ulcers yenyewe kabla hujapata kuna kinga, itakiwa uishi hivyo, lakini watu hawana ilmu sahihi za tiba, na hivi ni vitu lazima umma uelezwe. Sau haya masala katika dini yameelezwa, na hakuna sehemu nyingine ya kusemea vitu hivi, ni msikiti. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallama, Uislamu aliufanya kana kwamba ni serikali, na alifungua ofisi. Ofisi zake Mtume zilikuwa misikitini. Yani zile ofisi kupitia misikiti ndo akawa ameunda jeshi, akaunda Baitul Mali Muslimina. Yani kupitia ile ofisi ya msikiti mpaka leo Uislamu umetufikia Tanzania. Sio kwamba babu zetu wameenda Maka kuleta Uislamu. Mtume hapo ofisini, na maana ndani ya msikiti pale alikuwa akisomesha watu uchumi, alikuwa akisomesha watu ulinzi, alikuwa akisomesha watu biashara. Kupitia hivyo Uislamu ukafanikiwa, ukaenea ulimwengu mzima. Da'watul qabaili ila dini, dawa kuelekea katika makabila mbalimbali. Hii system ilipangwa msikitini. Basi Waislamu hawajui hata tiba zilisomeshwa na kupangwa msikitini. Sasa leo watu wafa na tunajua vitu, kwani watu tusiwafahamishe, tusiwape elimu kama hizi? Na Mwenyezi Mungu kaleta majani haya yote, haya ni dawa. Leo nitakuonesha dawa utashangaa. Pengine hata wakazi wa mji nao wakashangaa, kumbe hiyo ni dawa. Na ukitaka hadithi ya Mtume tunakupa tu, hamna tabu. Ukitaka kauli za wanazuoni tunakupa tu. Hivyo wewe unajua mmea unaitwa mzumbasha, kwa jina jingine linaitwa kivumbasi. Haya majani haya, kuna jani la mgomba linaitwa suu. Yaani huu mgomba unaitwa suu huu. Basi hili suu ukichanganya na kipumbasi ukapika jikoni, yani wallahi masha Allah, mpe mtu ambaye amedhoofu kwa ukimwi kama hivi sasa anaondoka, atakushukuru karibia akusujudie, atapata afya, athari zote zitaondoka, CD4 zake zitaongezeka. Ili tu hilo linaloitwa suu. Na tena kivumbasi nafikiri iki hapa, iki hapa. Lakini watu hawajui vitu kama hivi. Ingia hata kwenye internet unakuta mara nyingine nchi kama India, kama Ujerumani, yani hii miti ndo wanatumia. Hata nilipata simu kutoka Ujerumani, napata simu kutoka nchi mbalimbali. So mimi napeleka dawa hizi mpaka Marekani, napeleka huko duniani kote, na zinawafaa kwa wasomi hasa. Na wananiuliza, wananipigia simu katika redio zao, Sheikh, hebu tupe changamoto kuhusiana na miti, unaipata wapi, inakuwaje, hivi na hivi, tunawaeleza. Basi hizi dawa hizi, kuna dawa maanake haitakiwi kuharibu mazingira, haitakiwi kukata miti hovyo. Na hii si kwamba tunakanyika kwamba ni amri ya serikali. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza kakataza kukata miti hovyo, kuvuruga vyanzo vya maji, yote hivi Mtume kakataza. Hivi vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hiyo hatutaki kumaasi Mtume. Yani kama Muislamu unaofuata Uislamu kisawasawa, hautokuja kuzozwa kwamba eti wewe unapinga amri za serikali. Ina maana wewe mpaka unaambiwa wewe unapinga amri za serikali, utakuwa una upungufu, huufuati Uislamu wako kisawasawa. Lakini Uislamu ukifuata kisawasawa, serikali itakupenda kwa sababu yale makosa yanayokatazwa kule Mtume ashayakataza mapema. Wewe unakamatwa eti umetupa takataka ovyo. Mtume kasema tumitu ladha ani tariqi sadaqa, toa uchafu barabarani. Haya makopo ya dustbin haya ya kuweka takataka za barabarani, Wa mwanzo kuyaasisi ni Mtume Muhammad. Sasa huoni aibu Muislamu mzima eti unakamatwa faini, umekula gunzi umetupa barabarani? Hili lenyewe la kukushangaza Muislamu kama wewe, suna gani unaifuata? Kwa hiyo jambo la pili ni masala haya ya tiba. Kwa hiyo al-akhi al-karim, mfano ukiishi kuchukua tahadhari ya ulcers ili usipatwe na madonda ya tumbo, vitu vinavyosababisha mtu kwanza kutokulala. Itakiwa mwanadamu alale masaa 9, kima cha chini masaa 7. Usingizi ni tiba, waja'alna naumakum subata. Hii kutokulala unaweka hard, fanya kazi kwa bidii, wewe unaichungulia kaburi. Lakini usingizi ni afya. Idh nughashikum nuas, idh nughashikum nuas amanatan minhu. Hata watu wa Badri, kisago, panga zinaendelea katikati ya vita. Mungu anasema kumbukeni nilikupigeni na usingizi, kwa sababu walipigana muda mrefu. Hasa mtu vitani analala, walilala. Sasa mtu akilala hata dakika 5 akiamka anakuwa attentive kidogo na nguvu. Sasa wewe kazi zako maskini, usiku unalinda, mchana yani wewe hulali. Kwa hiyo binadamu wasolala afya yake ni dhoofu, lazima mtu alale masaa 9. Hilo la kwanza. Ukijua usingizi ni tiba, hata wale watu ambao ni mental case, wana matatizo ya akili, wanapewa dawa za usingizi. Akipata usingizi kafanikiwa. Akipata usingizi kiasi fulani akili yake inakaa sawa. Jambo la pili, kunywa maji. Binadamu itakiwa kwa siku, kwa ushauri wa madaktari ulama, asikose 5 litr, lita 5 kwa siku na kuendelea, anywe maji. Yaani kuna watu hanywi maji mpaka anywe supu. Maanake akishakunywa supu kiu sasa ndio apiga kikombe chake tena, sasa anakunywa maji baridi, yani anaenda kuchafua moyo, hatari tupu, yanaganda yale. Maji baridi ni hatari kwa afya yako, sio baridi hiyo, unashtua mishipa, utaondoka na stroke wewe. Kwa hiyo kutokana na jambo hilo, maji mtu anywe kwa wingi. Maji yanahitajika sana mwilini. Lakini pia vile vile mtu kukosa ulcers, itakiwa mtu apuuze, asiwe na stress, asiwe na mawazo na asikasirike bila sababu za msingi. Mtu asikasirike. Lakini jambo jingine, kuepuka ulcers, mtu ale kwa wakati, on time. Lazima apate delicious food, chakula chake kizuri akae aanze kula pale. Lakini kitu cha tatu, ndugu yangu mpenzi, pia vile vile ale vyakula fresh, asile vyakula ambavyo vitamletea gesi katika mwili, vyakula ambavyo vinaumiza ulcers, aepukane au avipunguze kwa kiasi kikubwa sana. Huyu mtu akifuata taratibu kama hizi, utamkuta huyu mtu ataepukana na maradhi kama hayo. Sasa leo insha Allah nataka nikufahamishe dawa moja ambayo dawa hii nitakutengenezea, alafu baadaye nitakutajia jina lako. Na hivi sasa insha Allah baadhi ya miji nitakutumieni dawa hii ipatikane mumo humo insha Allahu khair. Kwanza unakula elimu, alafu nakupa dawa. Alafu naomba usikose jambo moja, kuniambia asante imenifaa. Lakini hiyo haitoshi, na dua uniombee insha Allahu khairi. Dawa hii unajua itakutibia kitu gani? Ajib ajabu. Na wewe unaonitizama sema ajib ajabu. Yaani hayo ni maneno ya kufurahi tu. Yaani lazima ufurahi, utakikubali biidhnillahi alkarim. Anasema we can, na hata sisi Waislamu tunaweza tukisimamia majambo yetu. Hii dawa kwanza, hiyo ulcers niloitaja, siku moja ukiitumia una maumivu huwezi kwenda popote, yanakata hapo hapo hayo maumivu. Alafu ni dawa imkatai mtu. Yaani sifa zake dawa hii nitakayokuonesha, cha kwanza inatibu ulcers ya aina yoyote. Uwe na memelea wa aina wote, umeambiwa sijui una nini, una uric acid vyote, una pyrrole yule mdudu yule yote, ujue huyo lazima atakamatwa, atatupwa vile vile. Kwa hiyo ukiwa na ulcers ujue ataondoka. Kitu cha pili ni dawa nimeipenda, I say nimeipenda sana. Matirio yake leo nimeamua tu kuyaelekeza kwa sababu imenifurahisha. Kuna ndugu mmoja kama hichi kipindi atakifuatilia basi asijisikie vibaya, lakini nasema hili kwa furaha tu na nia nzuri. Alitumia huyu Dawa nyingi sana ilikuwa ni siri yake, lakini alikuwa ana maradhi bwana ya bawasiri, ile nyama imemtoka, naye ni mtu anajua madawa na anauza madawa. Alikuja nikampatia dawa hiyo ndugu yangu, ambayo nitakuonesha. Wallahi alikuja kwa furaha, akanambia hili ni maradhi yangu ya siri, lakini ile furaha yake nakwambia, kama kuna watu wana matatizo kama yangu, wape hii dawa. Nimetumia dawa za aina zote hazikunisaidia. Hii dawa nimeipenda sana sana sana. Kwa kweli alinitia nguvu na mimi nikaifagilia. Ala, kumbe ni dawa inavuta bawasiri kwa hali ya juu, tena kwa haraka kweli kweli. Hii ni dawa moja ambayo ni muhimu sana ndugu yangu Muislamu. Kitu cha tatu ni dawa ambayo pia inasaidia matatizo. Unajua matatizo gani? Matatizo haya maradhi ya kensa. Hii saratani, inshallah mtu asipoe kabisa, nafuu yake atakushukuru. Na baadhi ya watu wengi, shekhe, naona hii dawa imenisaidia tatizo langu la saratani. Kensa ni maradhi yanaondosha watu. Ndio hiyo hiyo dawa. Lakini jambo jingine, allergy. Kuna mtu akila samaki, nyama atavimba, atatisha. Hii dawa inasaidia sana kwa kweli, ni dawa mzuri, lakini pia inasaidia matatizo ya moyo pia vile vile. Yaani kwa kifupi, hii dawa ina combine mambo mengi, kima cha chini maradhi 20 na kusaidia. Hata ile kutokwa na jasho mbaya, hata ile kutokwa au kutokuweza mambo ya ndani, au yule alopoteza ladha, testi ya ulimi au kutokunusa, inamsaidia kweli kweli. Lakini pia ni dawa ambayo nilichoipendea pia, mtu mwingine ana tatizo tu la digestion system, hapati choo cha sawasawa, akiitumia basi anashukuru. Wajua pia mtu akijisaidia ile kisawasawa ni faraja kwake, na kujisaidia ni uzima. Kwa hiyo pia vile vile mtu atapata choo kilichokuwa sawasawa. Ni dawa ambayo iko sawa, ni nzuri, ni njema. Nikiamua kuyataja mambo yake hadithu wala haraj, tutakesha hapa. Hii dawa inatengenezwa na vitu gani na inaitwaje na tutaipata wapi? Hebu tuingie mimi na wewe porini sasa, nitoe hizi kanzu kidogo hapa, nianze kukatakata hii dawa, alafu nitakupa na faida zake. Falyatafadhal mashkuran wa mahjura. Mmea wetu wa kwanza ni huu hapa, mturatula. Mmea wetu wa pili tashbihi yake utakuwa huo hapo. Huu mturatula, ile mizizi yake ile nitaikata, alafu kuna kivumbasi dume, kuna kivumbasi dume ambacho pia kitapatikana. Lete panga. Yani mmea wa mwanzo unakuwa mturatula, niuchukulie na kivumbasi dume. Hii nimeichukua, nitakuelezea mwishoni. Njoo pamoja na mimi nikuoneshe dawa ya pili. Naam, ndugu mtizamaji, haya matunda haya maparachichi huku kwetu Tanga, kwanza udongo wetu mwekundu, na huku kwetu Haya ni matunda ya parachichi. Hii tunaita kidobeko. Kidobeko. Na sahau sahau siku hizi majina. Lakini kuna maparachichi baadhi yanaitwa maparachichi mayai, sijui mabeu, mengine sijui yanaitwaje, nishasahau.
Kweli kweli.
Umeona hili tunda la parachichi, hili ni parachichi na ule pale chini ni mparachichi ule. Ndugu mwandishi, unaona, nafikiri ule ni mparachichi. Maparachichi ya hapa kwanza kabisa ni matamu kuliko mparachichi uliokuwepo pale.
Naam, kweli.
Basi hata katika dawa hii parachichi hii, sikusudii hili parachichi lenyewe, hili parachichi ndio maana nimechukua hili ambalo limeliwa na ndege.
Naam.
Kwa hiyo mimi naangalia tu haya ya chini, haya ya juu ni kwa ajili ya kula watu. Parachichi hili nalikata kama hivi, mbegu yake huwa inakuwa ndogo. Kuna maparachichi mengine mbegu yake ni kubwa.
Kweli.
Hii mbegu ya parachichi utaona nitazichukua kwa wingi na utaona nitazifanyaje. Hii mbegu ya parachichi tunda zuri sana hili, zuri, na ingekuwa ni israfu sema limeliwa na ndege, ndio maana silili. Mbegu yake inakuwa mfano huu. Hii mbegu ya parachichi hii ni kidobeko, hii ni parachichi tamu sana, lakini hii mbegu yake watu hawajajua. Hizi hapa yatakiwa zikaushwe, lakini kuna jua la vitamini D na kuna jua la vitamini C. Jua la vitamini D ni qadra rumhin, ni wakati ule wa kuswali ishraq, kwa jina jingine ukitaka ite dhuha, ni rakaa 2 au rakaa 4. Lile jua likichomoza kiasi cha upinde pale tunaipata vitamini D. Kwa hiyo hizi hapa zinabrendiwa kwa mashine, halafu zinaanikwa kwa jua la vitamini D. Ukilianika mwangaza kwa vitamini C zinakuwa sumu, zinakuwa zina madhara. Ukiweka kwa jua lile la mapema, yani mvuke huo, basi unakuta hili jua hili, unajua hata lile jua lina vitamini na lina afya. Na kuna jua ukikaa, yani ukikaa vitamini D unapata afya. Ukikaa kwenye vitamini C unaweza ukatengeneza malaria katika mwili. Kwa hiyo mwangaza wa jua huu unatutetea katika maisha. Hata mimea yote hii inapata afya kwa kupitia mwanga. Mmea ukiuchukua hapa, huu mmea au jani kama hili, unavyoliona hili jani, wakati nasoma hata shule za msingi, hili jani hili linapumua, linapua, zinaitwa stomata. Kuna sijui stigma, kuna ovari, mambo hayo ya sayansi. Lakini huu mmea ukiufungia kwenye kitu ili uishi unahitaji mwanga, ukatoboa sehemu, utakuta utatafuta sehemu yenye mwanga afu utatokea pale. Sasa hii mbegu hii nakwenda kuisaga, nachukua nyingi, alafu naziwekea jua la vitamini D kuepusha sumu. Zikishasagwa kwa wingi, tiba yake ya hali ya juu. Kwanza hii mbegu hii ndo haraka sana inaovuta ndani yale maradhi ya mgoro, yani yale maradhi ya bawasiri. Hii ni tiba kubwa. Lakini angalia hata kwenye mambo ya intaneti, unga wa parachichi kwanza ni ghali. Hata ukienda mjini kule kwetu Kariakoo huko, tatizo la soko la kule hakuna dawa ambayo haipo, hata kama sio utaambiwa ipo. Lakini dawa uhakika, ukiwa na nafasi tengeza mwenyewe. Ukija miparachichi kama hii, unakuta kama hapa kuna maparachichi mengi, hata hapa nitaondoka na fuko mzima wa hizi mbegu. Hizi mbegu tu hizi zikisagwa pia ni tiba sana ya maradhi ya kensa. Yaani mtu ambaye ana matatizo ya kensa, huu unga wa parachichi peke yake unasaidia. Mtu ambaye ana madonda ya tumbo atakushukuru. Yaani mpe tu unga wa parachichi, lakini ujue ni parachichi gani. Japokuwa maparachichi yote yanasaidia. Huu unga ukimpa, usimtajie ni dawa gani, atakushukuru na atakwambia una dawa ya ajabu. Mjomba, hii ni dawa hii. Na hii dawa nishatengeza mara nyingi sana hii. Sasa hii unajua nachanganya na kitu gani? Twende nikuoneshe dawa ambayo nakutengenezea, nikuambie ndugu yangu mpenzi mtizamaji.
Tena.
Pige sisi.
Dawa ya pili,
Endelee, tuko vizuri.
Endelea, endelea.
Dawa ya pili, ukipata mti wenye asili ya mremela au kwa jina jingine mwegea, ila ukipata mremela na mwegea ni mzuri zaidi. Lakini hata mti kama huu wenye asili ambao umeotea kwenye udongo huu mwekundu wenye asili ya mfinyanzi, make udongo ukiwa na mvua unateleza, basi kuna haya magome mawili, hili ni kavu, hili halina kazi. Ukipata hili huwa linakuwa na rangi nyekundu ndani. Hili zuri limeiva, hili zuri limeiva, lakini hili ni zuri zaidi. Unapata tu, yani mti ukishaupata kama hivi, unakuta watu wanachonga mti kama wote, anakuwa anatoa magome kwa wale wanaofahamu. Kuna yenye kazi na kuna ambayo hayana kazi. Na mara nyingi miti hii inakuaga na vinyenyele fulani hivi. Kwa huku kwetu kuna jina silitaji, maana jina la matusi ndo vinaitwa hivi, wala silitaji jina hilo. Basi unakuta ndo alama yake mti huu. Mti huu uko daraja moja na dawa za aina mbili. Na dawa za aina mbili. Mti huu unakwenda sawa na mwegea. Mti huu unaenda huu hapa unaenda sawa na mparachichi, na mti mwingine unaitwa mkuro, kwa jina jingine tunaita mdalasini. Hizi hapa hizi nitakuonesha sasa kazi yake katika hizi dawa ambazo tunazisaga. Nikupe dawa yangu ya mwisho, alafu turudi pale nikuorodheshee dawa ambazo nimekutengenezea ndugu yangu mpenzi, na we ujaribu, alafu tutaona faida yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kweli nitaka nikuoneshe Mwenyezi Mungu namna anavyotupenda, lakini pia neema aliyotuwekea, hasatan kama sisi watu wa huku tuliokulia vijijini. Unajua vijijini kuna kheri yake, na mtu kama atakuwa anakula vyakula vile vya asili, alafu pia vile vile akawa hatumii sana mambo haya ya sumu nyingi, huyo hata umri wake unaweza ukawa tawili. Kinachotumaliza maradhi mengi, tunakula vitu vya ajabu vingi, tunakula vitu vya ajabu vingi. Hapa nimekuja na mada ya mti mmoja, lakini nimekutana na miti tofauti. Hii sehemu ni sehemu ambayo kwa Kisambaa wanaita kidau, tunaita kama sehemu ya kibweta. Yaani sehemu hizi zinakuwa ni sehemu ambazo zina maji maji. Ukichimba chini, asili yake ni udongo mwekundu, ukienda chini unapata ufinyanzi pamoja na maji. Sasa basi, kupitia jambo hili, sehemu kama hii unaweza ukapata dawa hata 60, labda usizijue tu. Dawa hata 60 ambazo dawa hizi ni nzuri sana dhidi ya maradhi. Kwa mfano, kama hapa kuna mti huu, jina la Kiswahili sijalijua, lakini wanaita mtango. Huu mti huu ni mti ambao ni mabruku kweli kweli. Huu mtoto anywe na pia anaweza pia hata akaogeshewa, japo kuna dawa maalum za kuoga. Hii ni kwa sababu ya watoto kupata maradhi mabaya hayo, maradhi ya degedege. Degedege inaweza ikaja ishu ni mashetani au ikaja ni hali utindio wa ubongo. Mtoto saa nyingine mpaka ubongo unatingishika mpaka unaingia ndani. Basi watoto hii dawa inawasaidia kweli kweli. Lakini si watoto, kuna wadudu tunawaita kitaalamu plasmodium, wadudu wa malaria, wamekaa kama kalamu hivi. Malaria ni ugonjwa unatesa sana watu. Malaria unaondosha wajawazito na watoto kwa asilimia kubwa sana. Na malaria ukiitibu sana sana kisasa, mara nyingine haiondoki, baada ya muda inarudi. Lakini ukipata majani kama haya, majani nimeyachuma hapa, sema huyaoni hovyo hovyo, ndio maana nikayaokota nikaja nayo. Hii pia ni dawa hii. Na kuonesha hii sichanganyi katika zile dawa zetu. Labda hii hapa. Hii hapa tunaitaga mtisosi. Huu mti huu nimeupenda sana tokea nilivyokuwa mdogo. Hii sehemu hii alikuwa akinituma mama yangu nije kumchumia huu mti wa mtisosi huu. Ni kajani kadogo lakini hatari kweli kweli haka kajani. Sasa nilivyokuja leo nikakumbuka ule mti, naona nimetafutiwa sehemu hii, na bila shaka ukienda sehemu nyingine kame hauoti, isipokuwa sehemu zenye uoto wa asili kama hizi.
Hiki kwanza ni kiungo cha chai. Yaani kama unavyoweka iliki nini, basi ukiweka hii chai inanukia hatari. Lakini huu hapa ukichanganya na asaumu, kama tulivyoambiwa saumu inatibu maradhi zaidi ya 40. Hata mtu ambaye akili zake haziko sawa, ufahamu na hata kuchanganikiwa, hayo maradhi hayo pia hii inasaidia. Hii nayo vile vile nitaiweka katika zile dawa zetu. Huu mmea nimeuchomeka, nimeukata pale mbele, nimeuchomeka, sio kwamba umeotea hapa. Huu mmea huu watu wanauona kama kivumbasi, lakini huu si kivumbasi. Kivumbasi hakiwashi, lakini huu ni mkali. Na huu hautumiki hivi huu mmea, bali huu unasagwa. Kule mjini tunauita pakanga. Ni mmea ambao uchafu wa mkojo, UTI, typhoid, maumivu ya mwili, maumivu ya jointi. Yani huu ukipikwa huu mpaka ile ngiri maji tunaita busha, basi watu pia wanatibiwaga kwa dawa kama hii. Hii nayo itasagwa vile vile, itakaushwa pia, itapelekwa kuunganishwa pamoja na ile dawa yetu. Ina maana mtu hata akiwa na shida ya homa, hii dawa pia itamsaidia. Naomba sasa nikome hapa, lakini kuna kitu cha mwisho ambacho sehemu kama hizi, huku ni Tanga, lakini pia kuna mimea ile kama ya tangawizi. Tangawizi ukizikuta sehemu mfano kama hii, ukichimba tangawizi sehemu kama hizi, ukiipata tangawizi kama hii, nayo ukaushaji wake kama ile mbegu ya parachichi nilokuambia. Tangawizi inatibu maradhi mengi. Kwanza tangawizi ni Mtume ameitaja kabisa, tena si pahala pamoja, sehemu nyingi. Lakini tangawizi kitaalamu inatibu saratani zote. Kwa hiyo watu wenye kesi za tezi dume, hata kama kashachomewa mionzi, tangawizi. Kwanza tangawizi yenyewe ukiimix na asali inaongeza fahamu. Yaani wewe ukiona unasoma huelewi, basi tangawizi. Lakini tangawizi ina madini mengi vile vile. Lakini tangawizi huwa inaua bakteria wa aina yote. Kwa hiyo mtu kama ana bakteria wa tumbo lazima wapotee. Lakini hiyo tangawizi yenyewe haipate mbichi. Maana kuna baadhi ya watu, bwana hapa bwana upate tangawizi ya Kenya, sawa. Lakini ukiipata tangawizi ya maeneo ya uoto wa asili kama hii, inafaa na inakuwa madhubuti, ukaikausha vizuri, ukaibrendi vizuri, habari zake ni kubwa kabisa. Pia vile vile hata dawa hizi maradhi kama ya makorona, ya mafua makali, hiyo tangawizi ukaibrendi na baadhi ya vitu ulioipata huku, mtu anakaa kisawasawa kweli kweli. Kwa hiyo twende mpaka pale tuangalie material gani tumekusanya, nikutengenezee, halafu nikuambie dawa yako inaitwa dawa gani, ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Asante sana na kushukuru sana. Hapo ndugu yangu mpenzi, zile dawa sasa ambazo nilikutajia, ule mturatura mzizi wake huu unasaidia sana hata chango la kina mama na kina mama kukosa periodi au kuja kwa spidi bila kukata, lakini pamoja na kukosa watoto kwa mama na kwa kina baba. Lakini pia na zile dawa nilizokuambia, yale magome ya mwegea, mbegu za parachichi pamoja na tangawizi na mkuru ambao ni mdalasini. Tutaanza kutengeneza kimoja baada ya chingine. Tutaanza huu mdalasini. Huu nitakufahamisha baada ya muda mchache, nitakufahamisha kwa jumla jamala.
Ndugu yangu mtizamaji, nisikupeleke peleke. Kwa kifupi, mchanganyiko wangu hapa kwa kuzingatia formula ni vitu pengine visivyopungua vitu 7. Ndani yake uwepo mwegea, kwa jina jingine tunaita mremela. Ziwepo kokwa za parachichi, ule mmea niliokuonesha ule mti wake ule. Ukikosa unaweza ukatumia parachichi za kawaida, lakini hii ni bora zaidi kwa hakika na ni matamu sana maparachichi yake. Lakini pia jambo la tatu ni mimea hii hapa ya mdalasini. Huu mdalasini pia ukiutoa we magome ni mzuri sana, sawa na yale magome ambayo tumechukua kule ya mremela. Ndugu yangu mpenzi, mizizi hii ya mtulatula ni muhimu sana. Majani haya ya kivumbasi dume ni muhimu sana. Alhasiri natengeneza kitu kama hiki. Hii ni dawa ambayo imekamilika ya kwanza. Sasa kila dawa inachanganywa. Hapa utakuta na unga wa parachichi, hapa utakuta niko na mwegea, hapa utakuta niko na tangawizi mbichi ambayo nimeitengeneza mwenyewe, hapa utakuta niko na. Hii ni dawa ya Kiarabu hii. Hii huwa hatuchanganyi, tunainunua, inaitwa Alkasus. Hii inaitwa Alkasusi. Lakini pia sambamba na hivyo na dawa nyinginezo ambazo nimeziorodhesha. Sasa katika hizi dawa hizi mchanganyiko wake, dawa yake ni dawa ambayo inatibu maradhi ya saratani, ya vidonda vya tumbo, maradhi ya homa, maradhi ya uendawazimu, hata maradhi ya wasiwasi pamoja na hemorrhoid, bawasiri. Ukiwa na bawasiri itarudi. Ukiwa na saratani, laalla Mwenyezi Mungu akajalia, kama unajisaidia kwa hapa, pengine ukapata mafanikio, vidonda vikakauka, inshallah kheri, ukaanza kutumia dawa hii, ukaanza kujisaidia sehemu ya kawaida. Kwa hiyo hata mwenye matatizo ya tezi dume hii inaweza ikakombaini, lakini hasatan ni dawa ambayo ni muhimu sana kwa madonda ya tumbo, ni masters, kwa sababu madonda ya tumbo ndani yake yanabeba maradhi mengi sana. Inshallah nakuomba nikome hapa, halafu baada ya hapo ni kuoneshe chupa yangu nembo yake, ni kuambie dawa hii itaitwaje. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji na mtizamaji, ni kukumbushe juu ya dawa yetu hii njema na nzuri ambayo jina lake inaitwa Maslakul Hayati. Maslakul Hayati, kuna Maslakul Qarib, lakini hii ni Maslakul Hayati kwa kafu ndogo. Maslakul Hayati ni dawa ambayo itakupa siha njema, itakusaidia, itakuondoshea alhasil maradhi mengi inshallah khairi.